Hivi navyopendwa mie ngongongongongongongo. Aha. Najua sana ya kupendwa mwenzenu la napata mie talalalalala. Ai jamani, mie napendwa sijaiona mie. Hey, kweli la hakupendwa.
Uzuri wa Fahyma huwa hajui kabisa kuficha pale anapopenda, especially inapokuja swala zima la Rayvanny. Ni mtu ambaye anampenda na kumkubali sana, na ndio maana hata wakati wameachana ilimharibu sana kisaikolojia na akapitia magumu mengi sana. Lakini pia recently kama mnavyojua mambo yamekuwa bambam kati yake yeye na Rayvanny, na inakuwa inasemekana na kibendi, kuna picha video ambazo zilivuja, kitumbo kimekuwa mashallah na zikasambaa sana kwamba ana mimba. Lakini pia Rayvanny katika kuhakikisha future bora kwa Fahyma ameendelea kumfanyia makubwa, akamfungulia duka la kifahari Mbezi Beach, na saizi ni mama mwenye duka lake mjini. So mambo ni mazuri sana kwa upande wa bibie Fahyma, na so ameshindwa kabisa kujizuia, na mwenyewe anatamba huko Snapchat akidai anapendwa mpaka anapendwa tena, huku akisema kupendwa raha. Sasa wapo ambao wanadai anayarusha maneno hayo kwa ajili tu ya kumuumiza roho Paula ambaye saizi yupo sokoni akijaribu kujimarket na mama yake, maana wote saizi wameachwa na huba limewafanyia gundo. Kwa hiyo wako zao huko mambele wakijaribu kuzitafuta riziki na bahati zao kwa mara nyingine, huku bibie Fahyma akiendelea kutamba kubaki na bwana. Mambo yamekuwa mazito sana na ni vitu vingi vinasikika kwenye mitandao ya kijamii kutokana na haya, lakini mie sikuwa na mengi sana ambayo yalinivuta kwako mpenzi mtazamaji, zaidi ya hayo machache ambayo yamenivuta na kunifanya nikajongea. Nikusihi tu endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini hutaki pia kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana kwa upande wangu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu kwa sasa sina lingine ambalo ningeweza kulishia na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.